Kwa majina naitwa Hamis Masoud, ni mkurugenzi wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tuliosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi ikiwemo sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2005, pamoja na sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya 2017, tukiwa tuna lengo la utoaji huduma kwa jamii, hususani huduma za kutoa misaada ya kisheria kwa watu wasiojiweza ikiwemo fukara, maskini, wazee, walemavu na watoto. Sisi kama taasisi, kulingana na kuendelea kufanya tafiti mbalimbali, tumegundua ya kwamba tumekuwa na mlindikano wa mashauri mengi sana katika idara ya mahakama, lakini mashauri haya mengi yamekuwa hayapiti katika sehemu stahiki, ikiwemo wazee wa kimila, wazee wa jadi, wazee wa hekima, viongozi wa dini. Wadau hawa wote wamesahaulika sana. Akati kwa kipindi cha huko awali Tanzania yetu ilikuwa ina maadili, ilikuwa haina utamaduni wa kuvaa nguo fupi, ilikuwa ndoa zinaendelea kudumu, watoto wakaendelea kusaminiwa, lakini sasa hivi imekuwa ni kinyume na hapo, kwa sababu wamekosekana wale wazee wa kusihi, kuonya na kuelimisha. Sisi kama taasisi tumesema, kwa kuwa sisi kama taasisi hapa tuna watu mbalimbali ikiwemo mawakili, maofisa wa mahakama, wanasheria pamoja na watu ambao ni paralegal au parasocial na wadau mbalimbali muhimu sana. Lakini tukasema kuwa na mawakili mbalimbali haitoshi, kwa maana kwamba migogoro mingine inakuja hapa ni migogoro ya wazee wa rika. Sasa kijana kwenda kumsuluhisha mzee ambaye yupo kwenye ndoa kidogo inakuwa inaleta sintofahamu. Kwa kuwa kwamba sisi moja kitu ambacho tumekisema kwamba pia tutafanya mediation, arbitration, litigation pamoja na masuala yote mbalimbali ya kuhamasisha maendeleo katika taifa. Sasa tukaona kuna haja sasa ya kuweza kukaa na wazee wetu kuwaomba kwamba jamani wazee, sisi kama taasisi tunaomba muwe pamoja nasi. Mtakuwa kama kamati ya wazee ya usuluhishi. Mtatusuluhisha sisi kama vijana, tuangalie mienendo yetu ambayo tunaendelea ili tusije tukaendelea kuikosea serikali na jamii kiujumla. Pamoja na hapo, mtaendelea kusuluhisha jamii ambayo italeta migogoro mbalimbali. Na tukapanga mkakati kwamba mgogoro wote ambao unaripotiwa kama ni mgogoro wa ndoa ni lazima upite kwa wazee kwanza, kwa hekima za wazee. Ukifeli basi ndio uje kwa wanasheria ili kuongoza utaratibu namna gani sasa, pande gani imekaidi na ina sababu gani za msingi, wazee watatuambia. Baada ya hapo tuangalie utaratibu wa kisheria, sheria za nchi zinasemaje. Sasa twende katika idara husika, idara ya mahakama. Na katika hili tumeona kwamba moja, tutapunguza mlindikano wa mashauri mengi sana katika idara ya mahakama. Mbili, tutaendelea kuenzi misingi ya amani, uzalendo, utaifa na kurudisha maadili mema kama taifa letu lilivyoasisiwa na Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu marhumu Mzee Abedi Amani Karume, ambaye sasa kwa mbele za haki Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu na kuwapa mwisho mwema. Kwa sasa lengo letu sisi kama tulivyoeleza kwamba kunapokuwa kuna wazee hakiharibiki jambo, na tunaomba tuishauri serikali pamoja kwamba sehemu mbalimbali ni vyema wazee kutumika katika kuendelea kuhamasisha amani, kuisha maadili ya taifa. Tusiendelee tu kuwatumia watu maarufu. Kuna wengine wanaweza kuchukuliwa wasanii ambao mnasema ni kioo cha jamii, lakini anapokaa sehemu fulani maadili yake yanakuwa hayako sawa sawa. Tunaona kwamba picha mbalimbali zinakuwa zinasambaa kwa kuonesha maungo yao kinyume na maadili ya taifa letu, pamoja na lugha ambazo zisizostahiki zinakuwa zikitumika. Kwa maana kwamba serikali sasa kuna umuhimu sana kuangalia wazee, kuwatumia wazee ili kuendelea kuelimisha, kusihi na kuonya. Maana mzee atakwambia kijana mwiko haifai, asiyofunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Haya ndio tunayataka sisi. Kijana anakaa anasikia, anambia kijana, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Watu tunakuwa tuna vitu kama hivi kwamba tayari ile misingi inaendelea kuwepo, misingi imara mizuri, ili kuendelea kuuisha misingi yote ya tamaduni zilizokuwa sawa sawa. Hilo sasa sisi kama taasisi tumesema, tumekaa na wazee wetu na amekaa sisi kama taasisi wakatuelewa kwamba sasa vijana mnachoomba ni kitu kizuri, na pamoja na haya tunakwenda katika sehemu za uchaguzi, na ni vyema sisi kama wazee wataendelea kuienzi amani, kuelimisha, na ni vyema serikali pia sasa wazee hawa kuwaona, kuwashirikisha katika nyanja mbalimbali. Pasi na wazee akifanyiki jambo. Wazee ndio wenye hekima. Hekima ipatikana darasani.
Hekima inapatikana kwa wazee. Hiki ni kitu muhimu sana. Tusipoliona hili tutakwenda kuharibikiwa. Pamoja na yote hayo, tunatambua kwamba serikali sasa hivi imekuwa kwa wakuu wa wilaya, kwa mikoa, wamekuwa wanatumia wanasheria mbalimbali kwa lengo la kuendelea kusuluhisha migogoro mbalimbali. Lakini na sisi tunapenda kuwashauri kwamba kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, tumeona kwamba ana wanasheria mbalimbali pale, migogoro mbalimbali inakwenda kwake. Lakini pia vile vile migogoro mingine ni wazee wa rika sana nakwenda pale, alafu vijana wadogo kabisa wengine hawana hata mume. Kwa ni vyema pia vile vile naye angeangalia hili. Tunamshauri pia kutafuta wazee wa hekima, kuwaweka sehemu kama zile, ili migogoro inayokuja ile mikubwa ya watoto wa nini kwanza ipite kwa wazee. Ikishindikana huko sasa wazee ndio watasema sasa bwana, tuna haja sasa jambo hili lipate mwongozo wa kisheria. Wanasemaje? Baada zile hekima busara zikishindikana, ndipo sasa zitoke huku zije huku. Pamoja na hapo, tunasisitiza tu kwamba serikali pia ili kuweza kuondoa malalamiko na sintofahamu, Wizara ya Katiba na Sheria tunaipongeza mwana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea sheria namba 1 ya 2017 ya Legal Aid Act. Sasa wanapaswa kwa mikoa na kwa wilaya kuifuata. Maana yake ni kwamba unapoamua sasa kutumia wanasheria mbalimbali kwa lengo la kutoa ushauri wa kisheria, kutoa mwongozo wa kisheria, ni vyema sasa kukizi takwa la kisheria watumike watu ambao wamekaa kwenye taasisi, waombe, wawaite. Ushina unachukua mtu ambaye hayupo kwenye taasisi kama sheria msaada kisheria inavyosema, anakwenda kutoa ushauri wa kisheria, kuna vitu inaweza kuwa kuna conflict of interest. Kwa bado kwamba unafanya kitu kizuri, lakini sasa wanapokuja watu kutazama vitu mbalimbali, sasa wanakuwa na vitu ambavyo sintofahamu. Ni kwa sababu yale maadili hayapo na haipo taasisi ambayo inaisimamia.
Sisi wazee huwa tunawashauri. Kesi nyingi hasa zinazokuja tunazishughulikia kwa kuangalia jinsi gani hawa watu wanaweza wakaishi na wakaendelea na maisha yao pasipokuwa na matatizo mahakamani. Na tumelichukua hili kwa muda mrefu kuanzia sasa hivi kuelimisha jamii, watoto, vijana rika lote kuanzia vijana wa miaka 10 mpaka 17, vijana barehe, tukiwahamasisha waepuke na makundi hatarishi, hasa makundi mabaya ambayo ya uvutaji bange, kujitumia madawa ya kulevya, kujidunga masindano, kutumia vilevi. Tunawahamasisha vijana hawa ili wao ndo ngazi kubwa za taifa hili la kesho, kwa sababu usipomlinda kijana wa leo, ina maana litakuwa taifa kubwa limeangamia mbele tunakoendelea. Kwa hiyo tunajaribu kukaa nao vijana hawa katika makundi lika, kuwaelimisha sababu muhimu za sisi kuwafuatilia wao.
Cha kwanza kikubwa ni washukuru hii taasisi kwa kuliona hili kwamba jamii yoyote pasipo mzee hakuna jambo la msingi linalofanyika. Lakini kwanza kikubwa tuiase jamii yenyewe iwe tayari kupokea ushauri, kwa sababu ushauri ni swala la hiari, au upatanishi au usuluhishi ni jambo la hiari kwa wale unaosuluhisha. Wakiwa tayari kupokea mawazo na fikira zetu, mimi nadhani haya mengine yanawezekana. Lakini hii sio tuangalie upande mmoja tu kwa vijana wa kiume, hata wa kike. Sasa mwenyekiti aligusia kuhusu swala la ndoa. Ndoa ni mkataba kati ya watu wawili, na mkataba wote utakaolinda ni watu wenyewe wawili, wengine watafata. Lakini kikubwa sisi tujaribu kuwashauri, kuwaelekeza. Kweli jamii yetu inapotea katika vingi.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.